Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Join us for a moment of prayer.
Aya, wacha tuweze kutumia imani yetu kwa pamoja. Unatusikiliza sasa, ndio muda wa maombi. Shika maji ambayo umeandaa kwenye chupa, kwenye kikombe, karibia redio, leta pia familia yako pamoja, kwa sababu pahali kuna wawili hata watatu katika jina la Bwana ameahidi atakuwa pamoja nasi. Wacha tuombe ili Mungu aweze kufanya kazi yake katika maisha yako. Mungu wangu, tunanyenyekea mbele zako kwa sababu uko hapa na sehemu ambapo mtu huyu ambapo ameshika chupa yake ya maji, tunaunganisha imani yetu pamoja na yeye, na hapo alipo wewe upo, maana hakuna sehemu ambapo ni mbali kwa wewe kufika. Anaweza kuwa amefungwa kwa uchawi ya uraibu, ya mateso. Anaweza kuwa picha yake ama jina lake ama nguo lake ama chochote, tambiko ilifanywa ili ateseke katika hii hali, afe kwa hii hali. Lakini tunaenda kinyume na kazi zote za shetani, roho zote za kutupiwa, roho zote za choka mbaya, roho zote za mateso, roho zote za usuda, roho zote za ndoto mbaya, roho zote za laana, tunazipinga, tunaenda kinyume katika jina la Yesu. Chochote anachoweka mikono yake kufanya haifanyi vizuri, hela anayopata haoni matokeo, kila kitu anayofanya hayana matokeo, hayana kuendelea mbele, maisha yake yanaishia kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Tunakemea hiyo roho ambayo inafanya kazi kupinga mafanikio katika maisha yake. Kimahusiano pia yuko vile vile, anakataliwa na watu, anaishia kutupwa, kuachika, watu wanamkataa ambao walikuwa wameshamtazamia kumuoa, wanamwacha, wanaenda kwa wanawake wengine ama kwa wanaume wengine. Tunakemea hiyo roho ya kukataliwa kwa sababu inaenda katika ukoo, kizazi na kizazi. Leo ni mwisho, leo ni mwisho katika jina la Yesu. Toka pepo na nguvu zote za giza. Mungu, tunatangaza ubariki haya maji. Wale ambao wanasumbuka, wana maumivu sasa hivi, hata hawajapata nguvu ya kuendelea kulala, wanywe kwa haya maji na uweze kuwapa ukombozi. Fukuza magonjwa katika mwili wao. Mtu wa Mungu, maji yako yamebarikiwa. Kunywa kidogo kwa maji yako, na unapokunywa sasa hivi, pokea uzima, pokea afya, kuwa huru. Tunatangaza uhuru wako katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Popote ulipo umebarikiwa. Amina. Mungu akubariki. Tuonane Jumapili hii saa 4 ya asubuhi.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na mchungaji, tupigie simu namba 0675352291. Tupo kuwasikiliza. Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza ni Jumapili saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza.
Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji. Na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendo kasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.